Jambo wanafunzi, karibuni katika shughuli za leo za Kiswahili ambazo ni za gredi ya 4. Leo hii tutaweza kujifunza kusoma kwa kina, kwani mada ya leo ni kusoma. Katika mada ndogo ni kusoma kwa kina. Je, kusoma kwa kina ni kusoma kupi? Kusoma kwa kina ni kusoma kwa undani. Ni kusoma kwa undani. Unasoma kwa undani, unachambua hadithi hiyo ama kifungu ambacho umesoma. Kumbuka kuwa kusoma kwa kina hutusaidia, kwani hutusaidia kupata mafunzo na maarifa mbalimbali. Hutusaidia kupata maarifa, na mafunzo mbalimbali. Kwa hivyo, kwa ufupi, kusoma kwa kina kuna manufaa. Kuna manufaa maanake unapata maarifa na vile vile unapata mafunzo. Je, huwa tunasoma nini wakati tunasoma? Kumbuka, waweza soma vitabu, waweza soma magazeti, wasoma majarida ama waweza soma vitabu kwenye mtandao. Kwa hivyo wakati ambao tunasoma kwa kina, twaweza soma magazeti, vile vile twaweza soma majarida, tusome majarida ama vitabu. Waweza soma habari, waweza soma vitabu ili upate maarifa na mafunzo, ama waweza soma habari kwenye vifaa vya kidijitali. Habari kwenye vifaa vya kidijitali. Basi waweza soma kwa kina, usome magazeti, usome majarida, usome vitabu ama usome habari kwenye vifaa vya kidijitali. Wakati unasoma utakuwa unasoma kwa kina, kwani unasoma kwa undani, unachambua hadithi hiyo kweli kweli ili uweze kupata maarifa ama mafunzo mbalimbali. Basi leo hii ninayo makala ambayo ningependa kuwasomea. Ningependa nisome nanyi mkiwa pale ama ukiwa pale uweze kusikiza, kwani baada ya kusoma habari hii ama kifungu hiki tutaweza kuchambua kwa undani, tupate maarifa gani tumeweza kupata pale, mafunzo yapi ambayo tumeweza kujifunza kutokana na makala hayo. Basi makala haya yanahusu bendera ya taifa. Kumbuka katika somo letu la hapo awali tuliweza kuzungumzia kwa ufupi mambo ya bendera ya taifa. Kumbuka tuliweza kueleza kwamba bendera ni kitambaa. Kwa hivyo kumbuka, bendera hii ni kitambaa ambacho kina manufaa, kina thamani ama kina maana yake katika taifa letu la Kenya. Basi nitaanza kwa kusoma makala haya na baadaye tutaweza kuchambua kwa undani. Je, bendera hii ya taifa imehusu nini ama nini haswa kimeweza kuzungumziwa? Nikianza kwa kusoma bendera ya taifa. Bendera ya Kenya ina rangi za kupendeza sana. Rangi zilizotumika katika bendera hii huwa na maana tofauti. Rangi nyeusi inahusu wenyeji ambao ni wengi na ni Waafrika. Rangi nyekundu ni ya damu iliyomwagika wakati wa mapambano ya kupigania uhuru. Rangi ya kijani kibichi inahusu rutuba ya nchi yetu, kilimo na mimea. Mikanda mieupe, kwani rangi nyeupe ambayo ni yenye mikanda mieupe, kwani katika lugha ya Kimombo tunasema white strips. Kwa hivyo mikanda mieupe iliyoongezwa katika bendera inasimamia amani.
Amani katika Kiingereza ni peace. Amani ambayo ni ombi na matarajio ya kila mwananchi wa Kenya. Kila mtu anapaswa kudumisha amani kila wakati. Ngao na mikuki nayo inaashiria ulinzi wa mambo yote yaliyotajwa kama vile watu, kilimo, amani na nchi yenyewe kwa ujumla. Kumbuka katika bendera kuna mikuki na vile vile kuna ngao. Tunasema spears katika lugha ya Kimombo, kuna spears pale ambayo na vile vile kuna ngao ambayo tunasema shield. Kwa hivyo zinaashiria ulinzi wa mambo yote yaliyotajwa kama vile watu, kilimo, amani na nchi yenyewe kwa ujumla. Tunapaswa kujilinda na kulinda usalama wa nchi yetu. Tujilinde na tulinde usalama wa nchi yetu. Tunapaswa kuheshimu na kulinda mali yote iliyo nchini. Tuheshimu na tulinde mali ambayo iko nchini ili mali hii iweze kutusaidia wakati wa usoni. Tunapaswa kuheshimu na kutumia mali ipasavyo. Tusiwe watu wa kutumia mali ovyo ovyo, kutumia mali vibaya, bali tutumie kwa njia ambayo inapaswa. Bendera yetu ni kitu cha thamani sana kwetu, kwani kitu cha thamani ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, kitu ambacho kina faida kuu katika maisha yetu, katika taifa letu. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa kifungu hiki, na baada ya hapa ningependa tupate mafunzo ambayo tumeyatoa kwenye kifungu. Basi tutaweza kupata mafunzo. Mafunzo ambayo ama ni nini tumejifunza kutokana na makala ambayo nimeyasoma. Basi funzo la kwanza ni kwamba rangi zilizotumika, rangi ambazo zimetumika katika bendera huwa na maana tofauti. Rangi huwa na maana tofauti. Rangi hizo zina maana tofauti. Basi tutaanza kwa kuzichambua rangi hizo. Tutaanza kwa kujua maana ya rangi ambazo zimetumika kwenye bendera. Basi ningependa tuchambue rangi za bendera. Tuchambue rangi hizo ambazo tumeelezwa kuwa zina maana tofauti. Rangi za bendera, ya kwanza tuna rangi nyeusi. Rangi nyeusi. Tumeelezwa kwamba rangi nyeusi inahusu wenyeji wengi ambao ni Waafrika. Inahusu wenyeji wengi ambao ni Waafrika. Hiyo ni rangi nyeusi. Rangi ya pili ambayo tutaweza kuiangalia ni nyekundu. Rangi nyekundu kwenye bendera. Rangi nyekundu tumeweza kuelezewa kwamba ni ya damu iliyomwagika wakati wa mapambano ya kupigania uhuru. Damu ambayo ilimwagika, damu hiyo ilimwagika wakati wa mapambano, wakati wa mapambano ya kupigania uhuru. Kwa hivyo wakati ambao wananchi walipigana, kumbuka kuna damu ambayo ilimwagika. Kwa hivyo rangi nyekundu ni ishara ya damu iliyomwagika.
Mwagika wakati huo. Basi rangi ya tatu ni kijani kibichi. Kijani kibichi. Kijani kibichi ni rangi ambayo inahusu rutuba ya nchi yetu, kilimo na mimea. Rangi inahusu rutuba, ya nchi yetu, rutuba ya nchi yetu, kilimo na mimea. Mimea, kumbuka rangi ya mimea ni kijani kibichi. Kisha rangi ambayo ni ya mwisho ina mikanda mieupe, white strips. Mikanda mieupe. Mikanda mieupe iliyoongezwa katika bendera inasimamia amani. Mikanda mieupe inasimamia amani. Amani ambayo ni ombi na matarajio ya kila mwananchi. Kumbuka katika lugha ya Kimombo, amani is peace. Kwa hivyo tunafaa kudumisha amani. Basi ukiangalia kwenye bendera kuna mikanda mieupe iko pale. Basi unapotizama bendera ile na unaona mikanda mieupe, basi akilini mwako kumbuka kwamba ni wakati ama ni hali ambayo tunapaswa kutumisha amani. Tuendelee kupata mafunzo zaidi. Vile vile tuna ngao na mikuki. Kwenye bendera kuna ngao na mikuki. Basi ngao na mikuki kwenye bendera ni ishara ya ulinzi wa mambo yote. Kwa hivyo kwa ufupi ni ishara ya ulinzi, security katika lugha ya Kimombo. Kwa hivyo ngao na mikuki ni ishara ya ulinzi, ulinzi wa mambo yote ambayo tuliweza kutaja hapo awali. Kwa mfano tuliweza kutaja watu, kilimo, amani na nchi yenyewe kwa ujumla. Kwa hivyo tukiendelea kupata mafunzo ambayo tumeyapata katika makala tuliyosoma, tunaelezwa kwamba ni vyema ama tunapaswa kujilinda na kulinda usalama wa nchi yetu. Kujilinda, tunapaswa kujilinda na kulinda usalama wa nchi yetu. Vile vile tunapaswa kuheshimu na kulinda mali yote iliyo nchini. Tunapaswa kuheshimu na kulinda mali yote iliyo nchini. Nyingine ni kwamba tunapaswa kuheshimu na kutumia mali ipasavyo. Kuheshimu, tunapaswa kuheshimu na kutumia mali ipasavyo kwa njia ambayo ni njema, njia ambayo ni nzuri, bali sio kwa njia ambayo ni ya kuharibu. Vilevile tumeweza kuelezewa kwamba bendera yetu ni kitu cha thamani kwa maisha yetu, ni kitu cha thamani sana kwetu. Bendera ni kitu cha thamani.
Kitu cha thamani sana kwetu. Kama unaweza kumbuka somo letu la hapo awali tuliojifunza kuhusu bendera, nilieleza kwamba unapokuwa unatembea, unapita mahali pale, unapata bendera ya Kenya inapandishwa ama inashukishwa, basi ni vyema ufanye nini? Uweze kuipa heshima kwa kusimama. Utasimama hadi wakati ambao bendera ile itapandishwa ama itamalizwa kushukishwa. Basi kufikia pale utapata kwamba yule ambaye alikuwa anaipandisha ama anaishukisha wataweza kupiga firimbi, watapuliza firimbi. Basi wakati huo utakuwa uko huru kwa kutembea. Na usipofanya hivyo basi huenda ukashikwa, huenda ukapelekwa katika kituo cha polisi kwa vile haukuweza kuionyesha heshima bendera hiyo. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo ambalo tumejifunza kusoma kwa kina. Na baada ya hapa ninalo zoezi ambalo mtaweza kulifanya ukiwa pale nyumbani, kwani utatafuta makala ya Kiswahili yanayohusu Kenya na uyasome kwa makini. Zoezi la leo, tafuta makala ya Kiswahili. Tafuta makala ya Kiswahili yanayohusu Kenya na uyasome kwa makini, ama kwa kina. Kwani kumbuka, kusoma kwa kina ni hali ambayo utasoma kwa undani zaidi. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu leo la Kiswahili ambalo tumejifunza kusoma kwa kina. Hasa kabisa tumeweza kusoma makala ya bendera ya taifa na baadaye tukaweza kupata mafunzo mbalimbali. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.